Mimi Mchungaji Paul Mayengo, mchungaji kiongozi wa kanisa la FPCT Nkinga. Leo tumekuwa na sherehe ya kumwaga mchungaji Pastori Ndaki ambaye tumekuwa naye hapa Nkinga kwa takriban miaka 6 hivi. Na mchungaji Ndaki tumeonyesha moyo ambao kwanza wa unyenyekevu katika hali ya utendaji wa kazi yake. Alikuwa na hali ya kupenda kazi ambayo anaweza kuifanya, na pia alikuwa na uthubutu katika mambo wakati labda mambo magumu, yeye amekuwa mtu ambaye yuko tayari kwa ajili ya kutenda hiyo kazi na hakuwa na namna yoyote ile ya kuweza kusita sita katika maisha yake. Kwa hiyo sisi kanisa la FPCT Nkinga tutamkumbuka kwa ajili ya mema yote ambayo ameyafanya, na hasa kwa ajili ya utumishi wake ambao umetukuka pamoja na unyenyekevu wake kwa ajili ya kazi ya Mungu kwa ujumla. Tutamkumbuka pia kwa ajili ya taasisi zote ambazo ametumika nazo, kwa sababu imekuwa ni sauti ambayo ni nzuri na pia imekuwa ni mkono mzuri wa kanisa kuhakikisha kwamba Injili inafika hata sehemu zote mbalimbali, kwa maana ya kuwajali katika upendo wa kimungu, katika hali ya kuwaombea, katika hali ya kuwashuhudia habari njema, na katika hali ya kuwatia moyo wale ambao wamekata tamaa katika maeneo mbalimbali. Alipokuja hapa alikuja kwa lengo hasa katika hospitali yetu ya rufaa ya Nkinga, na kazi kubwa yeye ilikuwa ni chaplain, na kazi ambazo tayari nimeshazieleza zile za kuwahudumia wagonjwa, kuwaona katika hali ya kuwaombea, kuwatia moyo, na pia kwa ajili ya kufundisha katika chuo chetu cha Taasisi ya Sayansi ya Afya kwa wanafunzi wa miaka yote na kozi zote. Na kazi hiyo ameifanya kwa moyo, lakini pamoja na hayo, kwa sababu yeye alikuwa ni mchungaji, amekuwa pamoja nasi katika baraza la wazee, halmashauri ya kanisa. Katika maeneo hayo tumeona ushauri wake mkubwa, na mojawapo ya ushauri mkubwa ni kuhakikisha kwamba tunadumu katika maombi na pia kuwasaidia watu ambao wenye shida za aina mbalimbali. Mimi ninachosema tu kwamba ni kuiga mema yote ambayo Mchungaji Ndaki ameyafanya kwa miaka 6 akiwepo hapa Nkinga, na pia tunamtakia kila baraka katika kazi mpya ya kuwa mchungaji kiongozi huko Igogo Mwanza, ili Mungu aweze kumsaidia, na tunaamini ya kwamba kila ambacho amekuonyesha kwetu basi akawe radhi pia kuwaonyesha kwa watu wengine na washirika wengine katika kazi ambayo anaenda kuiandaa ambayo ni mpya sasa kwake.